Hukumu ya kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan au siku moja katika Ramadhan bila ya sababu yoyote ya kisheria. Hukumu ya kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan au siku moja katika Ramadhan bila sababu yoyote ya kisheria. Waumini walikuwa wakilionaje jambo hili? Ametaja al-Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake cha Al-Kabair, madhambi makubwa, iftaru yawmin min Ramadhan bila udhri, kufungua siku moja katika mwezi wa Ramadhan bila sababu yoyote ya kisheria. Anasema wa inda almu'minina muqarrar, na kwa waumini ni jambo lililothibitika lenye kukubalika, anna man taraka sawma shahri Ramadhan bila maradhin wala gharad, yoyote atakayeacha kufunga mwezi wa Ramadhan bila maradhi wala lengo lolote, labda kuna safari au kuna kitu cha dharura ambacho kinaruhusiwa katika dini, akaacha tu kufunga Ramadhan bila sababu yoyote ya kisheria wala maradhi, annahu sharrun min azani, mtu huyu ni muovu na ni mbaya kuliko mzinzi, walmakis, na mtu huyu ni mbaya kuliko mtu wa mabima na ushuru, wa mudmin alkhamri, na atakuwa ni muovu kuliko mtu mwenye kudumu kula pombe, kulewa. Bali yashukuna fi islamihi, bali wema au waumini ni watu wenye kutia shaka katika Uislamu wake mtu huyu, wenye kutia shaka katika Uislamu wake. Wayadhunnuna bihi zandaqa ala alinhilal, na wanamdhania kwamba ni mtu ambaye ametoka katika Uislamu, ni katika mazanadiqa. Kwa hiyo ndugu zangu, baadhi ya watu kwa kuwa wanaishi katika majumba ambayo ima kuna mchanganyiko baina ya Uislamu na makafiri, au katika maeneo ambayo jambo la kufungwa halina uzito, ikawa anazembea katika jambo hili, wafahamu dhambi yake ni kubwa na mtu ataweza kuilipa siku hiyo ambayo ilimpita, ila afanye toba kwa Mola wake. Nasallallahu salamata wal afia, wallahu a'lam.